USA. Sasa nataka kuambia Ruto, hii pesa yote umetumia, hii 200 million ukipiga kwa 17 hours ni pesa ngapi? Hii pesa ukikuja hapa Kenya Ruto, ugawe kila mtu hata 20,000 20,000 ama 50,000. Na kuambia Ruto, kila mtu atakuwa tajiri hii Nairobi mzima ama hii Kenya. Wewe unachukua pesa zetu unaenda kuharibu nazo na hakuna kitu unaenda kutuletea. Kitu unakuja kutuambia hapa na hakuna kitu yenye hakuna. Sasa mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hata upande ndege sijui milioni ngapi, hata upande ndege bilioni ngapi, Ruto kifo yake siku ya kukufa ikifika utakufa. Hata upande ndege mzuri gani yenye imewekwa sijui nini, Ruto ikifika siku ya kukufa utakufa. Wewe ushindi wa president mwenye amekufa, na yeye ni president na amekufa. Hata wewe Ruto utakufa tu. Umewacha Wakenya hapo wanateseka, Wakenya wanalala njaa, Wakenya watoto waendi shule, watoto wanarandaranda tu hapa kwa kiwanja, watoto hawezi endi shule. Wewe unaenda kuharibu pesa yetu. Na wewe ulikuwa president, ulisema ukiweka Biblia chini, wewe watoto wataenda shule, kila mtu atapata ajira. Sasa watu wana kazi, kuja hapa Jacaranda watu wamelala tu kwa kiwanja, kwa sababu ulienda na kazi. Kazi yako ni kusimama kwa magari unasema tumetenga. Wewe umeenda kutengea wazungu wa kuja tutengea hapa Kenya. Sasa mimi nataka niambie Ruto, popote huko, popote huko Ruto, mimi nataka nikuambie ile kufa walitabiri utakufa. Bwana Ruto, hiyo kifo hata inafai kuue mapema, kwa sababu sisi tuwezi kubali unatunyanyaza alafu bado tukuombee Mungu kwe atukue uhai. Mimi hata uniitie Subaru, mimi siogopi. Mimi siwezi shinda Ogole mwenye alikufa. Mimi siogopi kukufa. Mimi hata ukiniua, mimi niko na nini? Mimi ni maskini, sina kitu. Hata ukiniua mimi sina wazazi, hakuna mwenye atalia. Sasa hata ukitaka kukuja unipige risasi nikufe, na kabla hujanipiga risasi, mimi nitakuambia ukweli. Wewe unakuja na kupaka hapa salad, mimi sitakupaka salad. Mimi nataka nikuambie ukweli. William Samoei Ruto, fanyia wananchi kazi, wachana na mambo ya umeweka kutravel, ndio umeweka mingi na kazi ufanyi. Kazi yako ni kutembea tembea tu. Tena najua utakuja tu umalize siku 2 tena umetoka. Umalize siku 3 umetoka. Hii pesa unaharibu, hii pesa ukitoa. Wao watu wameathirika na mafuriko hii yote. Hao watu tungewapatia 100,000 100,000. Huyo mtu angejisaidia. Unaambia mtu unamhamisha, unampatia 10,000. 10,000 hiyo mtu anataka kubeba vitu zake, anataka kwenda kuahame nayo. Huyu mtu hizi vitu akibeba, huyu mtu atabaki na pesa gani? Huyu mtu umeharibu biashara yake. 10,000 inaweza fungua biashara gani? 10,000 inaweza fungua tu biashara ya kuuza melon tu. Melon ya kutembeza. Wewe unaambia mtu umembomelea nyumba yake, umeharibu biashara yake, unamwambia utampatia 10,000. Wewe mwenyewe, mimi nataka niambie William Samoei Ruto. Wewe ulikuwa unadanganya watu wewe ni mtoto wa maskini. William Samoei Ruto, wewe si mtoto wa maskini. Wewe ulikuwa unajidanganisha kwa Wakenya wewe ni mtoto wa maskini ndio upatiwe nini? Upatiwe kiti ya president. William Samoei Ruto, wewe ni mtoto wa tajiri. Kwa sababu ungekuwa mtoto wa maskini, Ruto ungekuwa unafanya vitu unafanyia wananchi. Mtu mwenye anajua shida ni nini? Mtu mwenye anajua mtu analala njaa. Mtu mwenye anajua school fees ni nini? Bwana, huwezi fanyia vitu unafanyia Wakenya. Unaharibu pesa ya Wakenya. Alafu unaacha Wakenya wakiteseka. Wakenya, mtu anatembea kwa barabara akiongea peke yake, maisha imemfikisha mwisho. Mtu hata anafaa kwenda kwao, mtu hana hata pesa ya kulipa rent. Na wewe unachukua pesa zetu, mabilioni za pesa, wewe ukienda kufanya nayo raha, ukitembea na bibi yako huyu mwenye hawezi hata shuka nywele. Mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto, ukiendelea hivi 2027 bwana, wananchi ndio watakutoa kwa hii kiti. Si hata Raila wenye unasemanga Raila ndio unaogopa. Wananchi ndio watakutoa kwa hii kiti. Na mimi nataka niambie Wakenya, mnaona kiti ya president mlipa Wakikuyu, si hata sisi ndio tulimpatia. Wakikuyu, mnaona president mlipigia kura vitu zenye anafanya. Na Wakikuyu nyinyi pia mnafaa wakati mnaenda kwa ballot, wakati mlikuwa mnaenda kwa ballot, mlikuwa mnaona Raila Amolo Odinga. Na kama Raila alikuwa mtaka kupigia Raila Amolo Odinga, Wajackoyah alikuwa hapo, si mngepigia Wajackoyah? Na kama Wajackoyah alikuwa mtaki Jakoya, mngepatia ule pastor hata kuja tuongoze, kushinda kutupatia mtu mwenye anatunyanyaza. Mtu wewe hata ile shilingi 100 yako nyuma ikifinya nayo bado anaichukua. President mgani mwenye ananyanyaza maskini, alafu anakuja na tutuambia alikuwa mtoto wa maskini? Ruto, wewe ukukuwa mtoto wa maskini, wewe ulikuwa mtoto wa tajiri. Ndio kwa sababu wewe hujaisikia uchungu ya kulala njaa.
Wewe hujaisikia uchungu ya mtu mwenye anakosa hata kitu ya kukula. Wewe hukuwa ilala njaa, lakini ungekuwa president mwenye ashailala njaa, Bwana Ruto, ungekuwa unafanya vitu unafanya hizi. Unaona hiyo pesa umeharibu ukienda nayo hiyo kuenda kuona wazungu ati mnapiga nao mastori, hakuna kitu umeenda kufanyia Wakenya. Hiyo pesa ungefanya nayo budget ya Kenya, sasa tungekuwa tunanunua unga 50 bob. Hiyo pesa tu yenye umeharibu tu peke yake, hii siku 5 naenda kumaliza. Hiyo pesa tungenunua sasa, kila mtu alikuwa, tungekuwa tunanunua unga 50 bob, lakini wewe uoni hiyo, unaenda unaharibu pesa. Na mimi nataka niambie Gachagua, hata bwana, kama wewe uko na plani ya kuua Ruto, Gachagua, uua Ruto haraka haraka, tukuachie hii kitu tuende umalizie miaka 5, ndio tujue miaka 5 ikiisha tunapatia nani 2027. Na nikiongelea hii swala ya Junet, mimi nataka niambie.